Lakini wanalilia nyama.
Tangu nilipojua kuwa na Yesu,
Na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
Na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo wakati wanalia walikuwa na ng'ombe na mbuzi na kondoo, lakini wanalilia nyama.
Msomaji, yawezekana Mungu akasikia.
Naam. Sawa.
Mstari wa 18 hadi 22 anasemaje?
Anasema, kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho.
Kisha uambie watu hao. Endelea msomaji.
Anasema, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Anasemaje? Kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana. Mlisemaje?
Nikatambua makosa yangu, nilijuta kumwacha rafiki Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni kwa neema akanipokea.
Anasemaje?
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono,
Hakika damu ya uhai wenu nitaitaka,
na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka,
na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka,
na kwa mkono wa mwanadamu,
na kwa mkono wa mwanadamu
kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Nitataka uhai wa mwanadamu. Ni hivi, ukihitaji kula nyama, uhai wa mnyama uko kwenye nini? Uhai wa mwanadamu uko kwenye nini? Anasema hivi, ukihitaji kula nyama, mnyama yoyote utakayemuua, uhai wa yule mnyama nitauhitaji mikononi mwako.